Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sina shaka hujambo asubuhi, ikiwa kama kawaida tunakutana hapa viwanjani kuyafukuza masaa matatu ambayo yamejaa kila aina ya madini kuelekea katika uchambuzi, lakini taarifa zenyewe ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, basi kukosa masaa matatu haya muhimu sana hapa viwanjani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kumbuka leo ni Mwananchi special, siku ya wananchi. Leo hii tamasha kubwa kabisa kwa wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakwenda kuangazia kuanzia kila kitu pamoja na kikosi cha wananchi, wachezaji wapya ambao wamewasajili, lakini pia kile ambacho kinakwenda kurindima leo katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni pamoja na maandalizi mengine kuhusiana na ligi kuu na sehemu nyingine tutakwenda kugusa mashabiki wanazungumza nini, lakini pia wachezaji ambao hao wa wananchi ambao wamewasajili, tutakwenda kuangazia ubora wao na nafasi yao ni ipi katika kikosi cha Yanga ukilinganisha na wachezaji wa zamani ambao wako pale Jangwani. Ulama Eid Salum niko hapa, Philip Nkini pamoja na Rashid Hamis, tuko sambamba kabisa katika siku kubwa kabisa, siku adhimu ya Ijumaa. Ijumaa karimu.
Juma Karimu. Siku njema, siku murambo kabisa.
Siku njema kabisa.
Wananchi wamefanya shughuli katika siku ambayo imebarikiwa.
Kweli siku ya Ijumaa
Sheikh.
imeamkia siku nzuri sana.
Hakika habibi.
Nkini bwana.
Ijumaa ina matukio makubwa Sheikh katika imani yetu.
Ijumaa
Umeona? Siku ya Kiyama itakuwa Ijumaa habibi. Unapaswa kujua mtu wa kwanza kuingia peponi ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Yaani ni kutirishia mtiririko hapa ni hatari ya habibi. Kwa hiyo Ijumaa ni siku kubwa. Kwa hiyo wananchi wamefanya shughuli kwenye siku ambayo Ijumaa yenye mtiririko mkubwa.
Siku ya Ijumaa. Ijumaa. Au matukio muhimu.
Kwenye tukio muhimu. Kwa hiyo wala niwapongeze walio arrange kwa kuchagua siku nzuri.
Ndio.
Siku ambayo
Hivi tarehe zile za kawaida za matamasha haya ya timu hizi ni kulikuwa na tarehe maalum vile, si ndio? Simba ilikuwa tarehe 8,
Simba tarehe 8,
Simba ndo tarehe 8.
tarehe 8 mwezi wa 8.
Yanga hawajawahi kuweka sana.
Basi Simba ilikuwa tarehe 8 tu ya mwezi wote.
Simba kuanzia walivyoanza mwanzo ilikuwa tarehe 8.
siku ya wakulima, si ndio?
Tarehe 8.
Yeah, kuanzia wanaanza mwanzo ilikuwa tarehe 8. Yanga bado hawajawahi kuweka ile tarehe kamili ya kwamba bwana ni tarehe fulani.
Mahususi kabisa ile. Okay.
Lakini kwa miaka 7 mfululizo sasa hivi ina maana wanafanya tamasha lao. Tunaamini hapo mbele kuna siku watakuwa wanayo ya kwamba bwana ni siku hii hapa.
Nafikiri ratiba nayo inachangia hizi tarehe kubadilika badilika.
Hata sasa hivi tarehe 8 usingeweza kufanya.
Asingeweza kufanya. Kulikuwa
Kwa sababu ulikuwa bado
Lakini wanaweza
na chani
kuna chama.
bado na nafasi ya kutafuta siku proper ya.
maalum.
Lakini kuna muda inakaba, kuna muda
Ya, inaachia.
Mkini hivi mwenzako
lakini kubwa kwa sababu linafanyika, hilo ndio jambo la msingi.
Mashabiki wanatakiwa lazima wa enjoy kwa sababu ni siku ambao wanaisubiri nafikiri kuliko siku zote.
Yeah.
Yaani mashabiki sasa hivi wa Simba na Yanga hawaisubiri dabi kama wanavyosubiri tamasha lao.
Yeah, very true.
Unaona jinsi ambavyo wanamzuka, wana enjoy. Sio sehemu ya kwenda na makasiriko au kwenda na mawazo, wanaenda kama party ya kuenjoy. Kwa hiyo nafikiri vizuri kuiwekea kwenye utaratibu mzuri, basi mashabiki waendelee kupata kile ambacho wanakipata.
Sahihi.
Lakini kikubwa ambacho mimi nakiona kwao ni ubunifu ambao upo sasa hivi.
Amin.
Yaani kama kuna mtu anaweza akatoka akasema kwenye nchi nzima mashabiki wa Simba na Yanga wamechangia damu kiasi gani, inawezekana watakuwa wamefanya jambo kubwa sana kuliko kwa hiari, kuliko ambalo wamelifanya taasisi zingine nyingi kwenye kipindi cha mwaka mzima.
Kuchangia damu kwa hiari.
Kwa hiyo hii kurudisha kwa jamii nafikiri ni jambo bora zaidi kwao kuliko hata lile tamasha lenyewe, kwa sababu sasa hivi hata kama hawatafanya tamasha lazima mashabiki utaratibu utakuwa umeshawaingia kwamba tunatakiwa tuende tukarudishe kwa jamii.
Yeah. Tufanyie kitu hiki.
Kwa hiyo mimi niwapongeze waanzilishi wa matamasha, lakini niwapongeze pia viongozi ambao wapo sasa hivi kuendelea kushikilia kitu bora na kukiboresha. Yeah.
Au semaje ulama?
Ni kweli, lakini kuna kile kitu ambacho anasema mwenzako akianza jambo vizuri, kama anakupa deni hivi kwamba ufikie kitu kizuri, sahihi kabisa, kinaigwa.
Kitu kizuri kinaigwa. Kinaigwa. Kitu kizuri kinaigwa. Pasipo kuna usemi wa Kiswahili unasema maendeleo hayana chama.
Maendeleo ana chama.
Hayana chama. Yes, kwa hiyo maendeleo hayana chama tafsiri yake ni kwamba ukiona mwenzako anafanya kilicho bora, ungana naye katika kusupport, ili na wewe ukija kupata nafasi ya kufanya ufanye katika ubora, ili na yeye akusupport. Sio?
Kwa hiyo kuiga kilicho bora sio ushamba, sio aibu, au sio bwana?
Yeah. Usige mabaya tu.
Usige mabaya.
Yaani kama kuna sehemu alikosea na usiende kukosea.
Ndio maana hata mashehe wetu, viongozi wa makanisa, wanakuambia fata matamshi yangu, usifate matendo yangu.
Fata?
Matamshi yangu. Fate matendo yangu. Inaweza kama matendo yangu yanakukwaza, lakini yale ninayosema yanaweza kawa bora kwako zaidi, au sio? Sisi watu wa peponi inshallah, tunawatakia kila la heri watu wote ambao ni wema kama mimi.
Kama Watu wote wema kama wewe bwana.
Kama mimi. Habibi.
Rashid.
Siku ya hii Aljuma shekhe, sisi watu wa peponi ndio siku ambayo tutaingia peponi Aljuma.
Lakini leo umekutana na barabarani wakati unakuja ofisini. Movement za magari kutoka mikoani ama maeneo ya jirani yanaelekea Benjamin Mkapa hii asubuhi.
Uko sahihi. Ni unajua mimi natoka hii njia ya Bagamoyo. Kwa sasa hivi watu wengi wanaotoka kanda ya kaskazini njia yao ni hiyo. Kwa nimekutana na baadhi ya costa kama 4-5 hivi njiani ambazo zimejaa mashabiki wanakuja uwanja wa Mkapa.
Wakishua.
Kwa hiyo nafikiri ni sahihi, lakini hata nikiwa hapo nje pia kuna magari nimepishana nayo yanaelekea uwanja wa Mkapa, ya wanaenda kwenye siku yao kula burudani.
Ya kutosha.
Nafikiri ni kitu kizuri sana kwao.
Yeah.
Ni siku yao ya kuenjoy. Kinachowatofautisha Yanga na Simba ni kwamba Yanga wenyewe pia, pamoja na kwamba umeizungumzia Ijumaa na sifa zake, Yanga wanaelekea, yani ukimaliza leo tamasha unaanza weekend. Yani umeshanielewa, yani anaenda pale kwenye tamasha hawazi ya kwamba bwana niko kwenye tamasha sasa hivi alafu kesho naingia ofisini. Ni wachache sana kama Rashidi alivyo.
Inatokea. Kama sahihi.
Lakini kwa wengi inakuwa ni siku yao ya kwenda ya mapumziko.
Ya kupumzika,
Kwa hiyo hata kama mechi itaisha saa 4 saa 5 bado wana uwezo wa kuendelea kuenjoy, wakaendelea kusubiri kwa sababu kesho ni weekend.
kuenjoy zaidi.
Jumapili pia ni siku ya mapumziko. Jumatatu wanarudi ofisini sasa kutengeneza bato na wale watu wao wa ofisini ya kwamba bwana, kati yenu na sisi nani alifunika. Sababu hapa Jumamosi hapa mtaingia kwenye magrupu tu, magrupu ya WhatsApp hapo mtachambana chambana hapo, wewe ulikosea hapo, ulipatia hapo.
Yani kuna
Jumatatu ndio ile ya kwenda kukutana sasa, tuliwafunika nyie. Sababu siku hizi imekuwa kama mechi. Yaani sasa hivi ukiona hata msanii ambao anaalikwa huku na huku inakuwa ni mechi sasa. Huyu anakuja anataka amfunike huyu, amfunike huyu. Na ukiona inaama sasa ya kwamba huyu bwana pamoja na kwamba amefanya vizuri lakini ni shabiki yetu sisi. Huyu mwingine huyu pamoja na kwamba mmemwalika huyu ni shabiki yetu sisi. Kwa hiyo kitu kizuri unakiiga. Pressure ambao wanayo Yanga ni kwamba wanaenda wakati ambapo Simba ameshafanya. Nilikuwa namsikia Rashidi jana anasema Simba wamefanya na wakafanya vizuri.
Vizuri.
Simba wamefanya vizuri, na kama kuna sehemu walikosea basi ni sehemu ndogo sana ambao sasa kwa yule ambao unafuata inabidi ufunike lile korongo. Kwa hiyo Yanga ana pressure hiyo ya kwenda kufunika lile korongo kama kuna sehemu ambapo Simba aliacha gap.
Haya, sawa. Na nikwambia wakati tunaanza nikwambia siku ya Mwananchi, Mwananchi Special, na kama ilivyo kawaida siku kama ya leo huwa tunakwenda kuangazia mwanzo kabisa kuhusiana na mashabiki, lakini mtaani vile vile kuna magazeti yanazungumza nini, na mwenzetu Ali Mufti yeye yuko mtaani hivi sasa na tutakwenda kuungana naye muda si mrefu ili aweze kutufahamisha. Naam, Ali Mufti yuko tayari na moja kwa moja tunakwenda kusikia kile ambacho ametuandalia hapo alipo Ali Mufti.
Yes. Ulama Idi Salim Kidedea na watazamaji wa kipindi cha Viwanjani, ninafahamu ya kwamba upo na jopo lako la wachambuzi hapo, the heavyweight pandit Rashid Hamisi, lakini Philip Nkini. Hakika ndiyo siku ile ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, tunaweza tukasema Happy Mwananchi Day. Ndiyo ile tarehe 12 ya Septemba mwaka 2025, siku ambayo Young Africans ama mashabiki wa Yanga walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana sana sana. Mimi na mwenzangu Hassan Nasibu ambaye yupo nyuma ya kamera tumeamkia eneo la Temeke Hospitali, eneo ambalo watu wake kuwa wanajinasibu kwamba ni watu wa mpira, lakini kilichotuleta hapa ni kuangazia magazeti. Nikikwambia tupo Temeke Hospitali, hospitali yenyewe hii hapa, unaweza kaona tupo pembezoni kabisa mwa barabara.
Ile hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Bila shaka umeiona vizuri kabisa. Lakini upande wa pili huku ndio kuna stendi na kuna kijiwe cha magazeti. Hapa bwana kuna vijiwe vya magazeti viwili. Lakini kwa taarifa tulizonazo, kijiwe kimoja ni kama cha tawi la mashabiki wa Yanga na kijiwe kingine ni tawi la mashabiki wa Simba. Sasa tutaangazia vijiwe vyote tuone wanazungumza nini, lakini tuanze na kijiwe hiki ambacho kinatajwa ya kwamba ni cha tawi la Yanga. Ngoja tusogee kidogo hapa, na watu asubuhi hii wameamkia magazeti bwana. Na miongoni mwa magazeti ambayo yapo hapa ni gazeti la Jangwani, gazeti la Wananchi na gazeti la Mwanaspoti. Rangi zinazopamba magazeti haya ni rangi za njano kama ilivyo siku ya leo, ambapo katika dimba la Benjamin Mkapa pale, bila shaka mashabiki wa Young Africans wataiona timu yao mpya kuelekea msimu mpya wa 2025-26. Gazeti la Jangwani wanasema ndani mtiti nje mtiti. Ukitumia ile lafudhi ya ndugu zetu kutoka kusini kule wanasema ndani mtiti nje mtiti, weka n pale mwanzo pale. Hilo ni gazeti la Jangwani. Wananchi Sport wenyewe wanasemaje? Wanasema wananchi, ile siku ndiyo leo, Yanga Sports kuitetemesha dunia leo hii kwa Mkapa. Huu hapa ndiyo mziki wa Yanga. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti la Wananchi na kuna picha za wachezaji mbalimbali, lakini mbele kabisa utamuona hapa Pacome Zouzoua ambaye jana jioni kama si usiku tuliona baadhi ya viongozi wa Bandari FC ambao leo watacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga, walikuwa pamoja na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Wao walikuwa wanatamba na wachezaji wao, wanasema kuna baadhi ya wachezaji wametoka Lisbon kule Ureno, lakini Ali Kamwe akasema kuna mchezaji huyo anaitwa Pacome ana bleach. Wao wakazungumza mengine. Gazeti la Mwanaspoti wanasema njooni muone show ya Yanga ina jeshi la vita, wazee wa kupiga kichwani. Hiyo ni kauli mbiu Young Africans ambao wameamua kwenda nao msimu huu, wanagonga nyundo. Ukipita katika kurasa zao za mitandao ya kijamii utaweza kuona nyundo. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya yale ambayo yameandikwa katika magazeti leo hii, Mwananchi Day ama kilele cha siku ya mwananchi tarehe 12. Sasa tuwasikie kwanza wenyewe. Kwanza tumemwona hapa mwenyewe mwenye kijiwe chake cha magazeti akiwa anasoma gazeti la Wananchi. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Rajabu Abdalla.
Kwa hivyo wewe ni muuza magazeti lakini pia ni shabiki.
Sana wa Yanga.
Shabiki wa timu gani? Haya, leo hii hapa ndio kilele cha wiki ya wananchi. Kwanza siku ya leo unaizungumziaje kama shabiki wa Yanga?
Mimi na washauri wanayanga wenzangu wote tukajumuike uwanja wa Mkapa kwa sababu hiyo ni siku ya kilele cha wananchi.
Wewe leo hii pamoja na kwamba msimu uliopita mmechukua makombe karibu yote ya hapa ndani, unafikiri mchezaji gani unamsubiri kwa hamu kumuona pale Benjamin Mkapa?
Kwangu ni Andy Boyeli.
Andy Boyeli. Bwana anakukosha huyu.
Yule ni mnyama.
Ushawahi kumuona mahali?
Nimemuona Rwanda.
Ulimuona Rwanda? Kwa hivyo leo unataka kumuona hapa Benjamin?
Live kabisa.
Bandari wanasema wanataka kuharibu shughuli.
Watakiona kilichowakuta Lion.
Kilichokuta?
Lion ya Rwanda.
Mliwaharibia shughuli.
Sana.
Na wao ndio wanataka kuharibu shughuli.
Hapana. Si kwa Yanga hii.
Au sio? Mwenendo wa magazeti leo, ununuzi wa magazeti upoje?
Upo kawaida, watu wananunua na kwenda uwanjani.
Watu wananunua na kwenda uwanjani. Yaani wananunua magazeti yao wanaenda nao.
We ndio maana yake.
Sawa. Bwana, shabiki mwingine wa Yanga hapa tumuone. Mzee wangu, habari yako?
Mimi mnyama bwana.
Wewe ni mnyama? Sawa. Upo salama lakini?
Namshukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Leo ni siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambapo sherehe itafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe kama shabiki wa soka tu kwanza, unazungumziaje matamasha haya?
Matamasha ni jambo la kawaida. Tunaomba kila laheri.
Unawatakia kila la.
Kila laheri.
Wewe tamasha lako lilienda vizuri au vipi?
Wewe mwenyewe umeona, sio ya kuambiwa.
Mimi mwenyewe nimeona. Sawa, unatarajia nini katika tamasha la leo?
La leo watu wa kuiga tu.
Wanaiga?
Wanaiga tu.
Haya, sawa. Bwana, umemsikia wewe anasema eti kweli
Yeah. Unajua nini? Kila shabiki ana uhuru wa kuongea anachokitaka. Kuona heshimu mawazo yake.
anaheshimu mawazo yake. Safi kabisa. Huo ndio mpira. Anasema anaheshimu mawazo yake. Bwana, kuna ndugu yetu amechukua gazeti lake huko afu amejikalia pembeni kidogo. Hebu tumsikie na yeye. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo
Hebu tuone kwanza gazeti tunalolisoma. Geuza kwa huko. Wananchi. Bwana, hamna gazeti lingine pale, Wananchi tu.
yapo.
Wewe unaitwa nani?
Ahmad.
Kwa nini umevutiwa na gazeti hili?
Ndio timu naipenda.
Wewe unashabikia Young Africa.
Yes.
Leo ndio kilele cha wiki ya wananchi na shughuli itafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama shabiki, kwanza hii siku unaizungumziaje?
Siku nzuri.
Siku nzuri kwa Yanga.
Kwa wana Yanga pekee.
Na wanaopenda Yanga, sisi wananchi. Nao wanataka.
Fikiri leo kuna burudani ambazo zitakufurahisha wewe kama shabiki?
Zipo.
Miongoni mwa burudani ambazo unazifahamu?
Ni
mfano wa wasanii Zuchu.
huyo Zuchu. Yes.
Unatamani kumuona live?
Kama kawaida.
Utakuwepo Benjamin Mkapa?
Kama kawaida.
Haya, sawa. Mapema tu.
Yes.
Haya, yes, huyu bwana anamsubiri kwa hamu Zuchu. Wale wapenzi wa burudani wafahamu tu ya kwamba Zuchu ndiye msanii ambaye leo hii atatumbuiza hapa, tunasema ndo headliner, kwa maana ya kwamba msanii kinara ambaye atapendezesha lile tamasha la wananchi ama Wananchi Day ama kilele cha wiki ya wananchi. Shabiki mwingine wa Yanga hapa atie maneno. Mzee wangu, umetulia sana, geukia huko nyumbani wakuone. Ehe, kwema kwanza.
Kwema, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeremia Sindi.
Umetulia sana. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi original.
Mwananchi? Yaani kuna wananchi feki?
Kuna wengine feki.
Lakini wewe ni original.
Original hasa.
OG.
OG kabisa.
Unaifahamu siku ya leo kwanza?
Naijua vizuri.
Inahusiana na nini?
Wananchi.
Wanafanya nini?
Wanafanya jambo lao.
Wapi?
Kwa Mkapa.
Unacheza na timu gani?
Na ya Kenya.
Bandari FC. Wanasema wanataka kuharibu shughuli.
Hawezi kuharibu.
Hawezi kuharibu.
Muziki ule wanaujua vizuri sana.
Wanaujua Wakenya?
Wanaujua.
Hebu watumie salamu kwanza Wakenya waambie.
Salamu zao ambao leo watapokuingia hali kwa la kwanza wanajiuliza sasa hivi tutafanyaje?
Wanasema wana wachezaji wanatoka Ureno ujue.
Ureno haina shida. Sisi wenyewe ndio tuna shida kuliko wao.
Nyinyi mna shida kuliko wao.
Kuliko wao.
Sawa, vizuri sana. Hebu tuzungumze na mzee. Mzee wangu kwema.
Salama bwana.
Unaitwa nani? Geukia huko huko nyumbani. Unaitwa nani?
Naitwa Hashimu bwana.
Shabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Kwa hivyo nyinyi Yanga kijio yenu chenu cha magazeti ni hapa, sio pale.
Ndio.
Kwa nini unapendezewa hapa?
Ni sehemu ambayo inanihusu.
Hapa?
Kama inanihusu hapa.
Ndio sehemu inayokuhusu. Kwamba hapa ndo kuna magazeti ya uhakika.
Ndio maana yake.
Hii ni sawa sawa na kusema ya kwamba soda ya duka fulani ina sukari zaidi kuliko ya duka fulani. Umesikia hapa kwamba hapa ndio kuna magazeti ya uhakika. Kwa hivyo hiki ni kijiwe ambacho kwa kiasi kikubwa wanaokuja hapa ni wale mashabiki wa Young Africans. Lakini kuna kijiwe kingine. Bwana vipi bwana? Upo vizuri?
Fresh.
Nyumbani wamekuona bwana. Hebu jitambulishe kwa jina lako sasa.
Hamna, ongea naye.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Unaitwa?
Musa.
Shabiki wa timu gani?
Kisiwi wa Yanga.
Young Africans.
Sana.
Sasa unaogopa ogopa nini kuzungumza? Hauna uhakika na timu yako?
Sababu sio wewe unakuka.
Hauna uhakika na timu yako.
Sababu gani leo kwamba sina uhakika na?
Unaonekana unatetemeka tetemeka.
Hamna, siwezi kutetemeka kwa sababu Hamna.
unaogopa ogopa. Hebu ngoja tuzungumze na dada yetu kwanza. Mambo vipi?
Poa mzima.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Umepita hapa na tabasamu, umerudi na tabasamu. Kinakufurahisha nini?
Kimenifurahisha yeye Simba Day, Yanga Day.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga?
Eh.
Mbona umeanza kuchanganya hapa kama uelewe leo? Nini kinakuvuruga wewe?
Kimenivuruga kwa sababu ya Yanga leo anacheza.
Yaani Yanga inakuvuruga, yani furaha imezidi mpaka unachanganyikiwa.
Ndio.
Unatokea mtaa gani hapa Dar es Salaam?
Temeke.
Hapa hapa Temeke.
Eh.
Inasemekana watu wa Temeke ni watu wa boli. Na wewe kweli mtu wa boli?
Moja.
Mtu wa mpira?
Eh.
Unaenda uwanjani leo?
Ndio.
Saa ngapi utaingia?
Nitaingia kama saa 6 kwa sababu sasa hivi nina biashara kwanza. Nikimaliza naenda.
Unatafuta riziki kwanza afu unaenda uwanjani.
Eh.
Ah, vizuri kabisa. Sasa tuende katika kijiwe kingine hichi hapa. Tuone hapa na kwenyewe ni Temeke hospitali hapa ambako upande wa pili huku wa barabara kuna stendi ya daladala ambapo pia kuna vijiwe viwili vya magazeti. Sasa kijiwe kile cha kwanza kinatajwa kwamba wengi wao pale ni mashabiki wa Yanga, lakini kijiwe hiki kinatajwa ni cha mchanganyiko, yoyote yule anaweza kuja. Lakini hapa pia magazeti yaliyopo ni yale yale kama tuliyokuta pale kwa upande wa sports, kwa maana ya michezo, Wananchi, habari kubwa hii tulishaipitia na Mwanaspoti na magazeti yote kama tulivyoona pale ya kwamba yametawaliwa na rangi za Yanga. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi babake.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dame Ali.
Kwa hivyo wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba lialia.
Wewe ni shabiki wa Simba lialia. Kwa hivyo mmeamua kugawana vijiwe hapa. Kwamba hichi kijiwe kiwe na cha mashabiki wa Simba. Au hapa wanakuja mchanganyiko?
Hapa mchanganyiko, hapa mtoto anakuja tu.
Hamna shida nyinyi.
Hapa hatuna shida.
Leo ni Wananchi Day ama kilele cha wiki ya wananchi. Wewe hii siku unaizungumzaje kama mtu wa mpira tu?
Mimi naomba tu sherehe yao ifanyike vizuri namna gani? Sema bwana, mimi leo imeniuma.
Nini
Leo imeniuma. Kwani hamjakuja Simba Day?
Tulienda katika vijiwe vingine, tunaenda kwa zamzamu. Kwa hivyo leo imekuwa bahati kuja kwako.
Basi poa.
Uko vizuri lakini?
Nipo vizuri.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Eh bwana, wewe shabiki wa Yanga msogea huko wewe. Na uzi wako kabisa mpya. Eh bwana, mbona mapema sana?
Mapema sana.
Yaani jezi asubuhi?
Jezi asubuhi ndio. Sisi ndio siku ya wananchi, wiki ya wananchi.
Siku ya Wiki kilele cha wiki ya mwananchi.
Wiki ya Mwananchi. Kilele cha wiki ya Mwananchi.
Unaitwa nani?
Naitwa Jafari James Tibasana.
Unazungumza moja kwa moja na Azam TV live hapa. Dunia leo inakutazama. Hebu waambie mashabiki wenzako wa Yanga, hii siku leo hii unaitazamaje?
Yaani siku ya leo natakiwa sisi wananchi wote twende uwanja bila Mkapa tukaangalie tamasha la wiki ya wananchi.
Na wanatakiwa wavae jezi gani?
Jezi ya njano na kijani Ya msimu huu.
Ya msimu huu. Wewe unamsubiri mchezaji gani kwa hamu kumuona pale Benjamin Mkapa?
Pacome Zouzoua.
Hujamzoea tu ndugu yangu?
Yaani mimi niko ndani ya damu.
Uchoki ndugu yangu?
Sichoki kabisa jamani.
Yaani uchoki kumtazama Pacome?
Sichoki kabisa yani.
Au zile bleach ndo zinakuchanganya?
Zinachanganya yani.
Zile bleach Na ile mikogo.
Na ile mikogo ile.
Hebu oneshe kwanza kwa ishara mikogo yake.
Mikogo yake Ananyumburuka yani.
Anafanya? Sogea huko muone.
Yaani ananyumburuka yani.
Hao ni mashabiki wa Young Africans na unaweza ukaona namna ambavyo wameamka leo hii. Ni kilele cha wiki ya mwananchi. Nikukumbushe tu mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani ya kwamba jana Young Africans iliingia makubaliano na kampuni moja kutoka Uholanzi kule, na kwa lengo la kuendeleza artificial intelligence kwa maana ya AI kwa ajili ya kutumia katika masuala ya mpira. Maana yake ni kwamba kupitia mifumo hiyo ya AI ya kiteknolojia itawasaidia kuweza kutambua kiwango cha mchezaji kinapanda ama kinashuka, na hata wakati wa kumuuza mchezaji yule unajua kwamba tumuuze kwa thamani gani, Yanga wakiwa wanafanya hivyo. Sasa hivi wanasema kwa mifumo hiyo wao ni timu ya AI. Na unafahamu wana mchezaji pale makiungo anaitwa Mohamed Doumbia ambaye Alikamwe anamuita kiungo wa AI. Kwa hivyo si vibaya pia ukiitambulisha Yanga kama ni timu ya AI kuelekea msimu huu 2025-26. Nirejesha matangazo kwako kwanza, Ulama Idi Salim Kidedea, uendelee na jopo la wachambuzi hapa kama una jambo na kusikiliza ulama.
Ali Bakari, katika kijiwe cha magazeti hapo Temeke tumeona hospitali ya mkoa Temeke hapo kwa mbali mwanzo wakati tunaungana na wewe, lakini tunataka utuambie toka umetoka ofisini kufika Temeke, hali ya barabarani huku ikoje? Mabasi labda pengine umekushayaona kutoka mikoani kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kupeleka wananchi ambao leo ni siku yao kubwa kabisa wakiadhimisha hivyo.
Ulama Idi Salim Kidedea, ni kweli kabisa safari ya kutoka ofisini kwetu hapo maeneo ya Tabata mpaka kufika huku Temeke hospitali ni safari kidogo. Njiani humo kiukweli, kwanza hali ya barabara hizi tumezoea kipande hichi cha kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya Mandela Road huwa kidogo inakuwaga na misongamano, lakini leo hii barabara inapitika kwa muda huu, na barabarani kiukweli kwa swala la ulinzi na usalama lipo vizuri kabisa, na hii bila shaka inawezekana ikawa ni kwa jiji lote hili la Dar es Salaam. Umezungumzia kuhusiana na zile costa ambazo zinatoka mikoani. Asubuhi kiukweli kabisa tumeanza kukutana na baadhi ya magari ambayo yanaelekea katika dimba la Benjamin Mkapa, na sisi safari yetu tumefika hapa kuonesha yale ambayo yameandikwa katika magazeti, alafu kisha tutaenda hapo Benjamin Mkapa kwenda kuangalia yale magari ambayo tulikuwa tunakutana nayo njiani yamefika pale, na kuweza kuzungumza na mashabiki ambao wametoka mikoani kuja kuisherehekea siku hii ya Mwananchi Day, ama unaweza kusema kilele cha wiki ya mwananchi. Watu wanazidi kuongezeka pale, lakini ulama, na yote haya ni ile shamra shamra tu za kilele cha wiki ya mwananchi. Nirejeshe matangazo kwako kama una swali lingine ulama.
Ali, sisi tukuache uelekee katika maeneo ya Benjamin Mkapa. Nafikiri ukifika basi tutajiunga na wewe ili uweze kutufahamisha hali halisi ilivyo kuelekea katika kilele ya siku ya mwananchi hivi leo. Naam, ni mwenzetu Ali Bakari. Umeona katika kijiwe cha magazeti jinsi ambavyo watu wamechangamka hii asubuhi, lakini kilichoandikwa katika magazeti ndicho ambacho kinapekea wananchi kuchangamka mapema mapema. Na siku ya Ijumaa leo masaa yanakimbia kweli kweli, Rashid, muda unakwenda.
Si muda wa swala kwa sisi waumini.
Na muda wa kuufinya sio?
Fimbo unacheka. Baada ya swala jama, muda muhayyan. Hamna tabu misontoje.
Philip.
Naam.
Rashid akufurahisha kidogo.
Akosekana hapo kuna pwaya kidogo.
Kuna pwaya. Na wale wanaotamba hawapo tena.
Tamba wacheza taarabu huko leo huwaoni.
Haya, sawa bwana. Na nikwambie tu tunaanza taarifa zetu katika saa yetu ya kwanza kuhusiana na kilele cha siku ya mwananchi ambacho kinatarajiwa kufanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wasanii mbalimbali wakitarajiwa kutoa burudani katika tamasha hilo. Klabu ya Yanga imewaalika watu mashuhuri siku ya leo ikiwemo wasanii, waandishi wa habari pamoja na viongozi katika tamasha hilo.
Hadi kufikia jana, Yanga ilikuwa imefanikiwa kuuza tiketi zote na kutengeneza hamu kwa mashabiki kusubiri kile ambacho kimeandaliwa katika tamasha hilo. Mbali na mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya, zoezi kubwa litakuwa ni kutambulisha nyota wa timu hiyo pamoja na benchi la ufundi ambao watakuwepo msimu wa 25-26. Kuelekea kwenye shughuli ya wananchi leo, afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe amezungumza.
Wajali wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tunaposema ni festival, ni tamasha, maana yake people wanakuja kuona uzuri wa klabu yetu, nini kilikuwa kinapikwa, nini kilikuwa kinaandaliwa. Tulichokuwa tunakiandaa kwa hii mwezi mmoja hapa ni lazima kionekane kila kitu, bunduki zote na zitacheza kwenye quality ile ile, ili watu waone kwamba thamani ya wao kusafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, thamani ya wao kata viingilio ionekane kwenye pitch, watu wakiilipa. Kwa hiyo sisi hatuna cha kuficha, 100% kila kitu kitakuwa sawa. Siku ya leo ni siku ya funga kazi. Yaani siku ya leo wanayanga ni siku ya kufunga kazi. Tunaenda kuujaza ule uwanja wa Benjamin. Na sisi target yetu sio ule uwanja mmoja, unielewe vizuri. Target ya Yanga ni vile viwanja viwili, shekhe. Tupige Benjamin Mkapa, alafu tupige na Uhuru. Alafu sasa tuumze hapa na waratibu wa Yanga Tanzania nzima. Tafuteni maeneo ya wazi, fungeni projector, wekeni TV public areas. Wanayanga ambao wameshindwa kusafiri kuja Benjamin Mkapa, aangalieni mechi pamoja, alafu rekodi we nitumie. Yaani wanayanga wote mko Mwanza, mpo Geita, mpo Shinyanga, sijui mko Mtwara, ikifika muda wa mechi wote nendeni sehemu moja, wekeni maprojekta yale, kaeni wote, alafu rekodi video unitumie. Tunataka to make hii statements. Kwa hiyo ukisikia focus ya Yanga sio uwanja tu wa Benjamin Mkapa. Sisi focus yetu ni tukio lote. Yaani kuanzia vile viwanja viwili na maeneo yote ya Tanzania watu kuiangalia kilele cha wiki. Ndio focus yetu hiyo. Mwaka jana tumejaza viwanja viwili. Nani karudia hapa? Nani karudia kujaza viwanja viwili pale kwenye matamasha yake? Kwa sisi tunakwenda kuvunja rekodi yetu. Hakuna mtu kasha kufanya hivyo isipokuwa sisi. Kwa tunakwenda kurudia tena rekodi yetu wenyewe. Na tunaivunja vipi? Ni kwa kuongeza maeneo mengine sasa. Watu watazame. Watu wako Zanzibar, wako kule Pemba, waende maeneo ya wazi wote. Jaeni, angalieni tamasha lenu, rekodi video, piga picha, nitumie mwenyekiti wa wasemaji tuweze kuwaonyesha Watanzania wengine. Kwanza kuiweka sawa hii. Mimi nipo kwenye operation za timu 100%. Yaani operation ya lile tukio mimi siandaliwi na mtu. Mimi nipo kwenye timu inayoandaa hilo tukio. Kwa hiyo hata mwaka jana kuwa na setup ya mimi nimekaa pale uwanja wa Uhuru, tukio likafanikiwa pale nje, ilikuwa ni moja ya task ya Young Africans Sports Club. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Nipo kwenye timu ya operation. Sasa mwaka huu watu wamekuwa na kiu, mwenyekiti wa wasemaji hatujakuona, tutegemee nini? Ndio swali nilokuwa nikiulizwa sana. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga na Watanzania kwa ujumla, mtaniona mwenyekiti wa wasemaji, na mtakavyoniona ndiyo mtapigia mstari kwamba huyu mtu bora alivyokuwa haji. Mbele ya wiki ya wananchi limegawanyika kwenye maeneo manne. Limegawanyika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, ili eneo tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Ndio eneo la kwanza. Ndio tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Eneo la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani hatuwezi kwenda kwenye festival kilele cha wiki ya mwananchi alafu tukawa tumepooza pooza hivi, yani tumedorora dorora hivi. Yaani hili jambo ni waombe mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club, tutengeneze energy ya kutosha, tutunze nguvu. Haya maswala tunakwenda uwanjani alafu watu mnakaa hivi mkusanyiko, hamna shangwe, hilo jambo haitakiwi kuonekana kwenye tamasha la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo eneo la kwanza ambao natakiwa likaonekane, eneo hili limeshikiliwa na mashabiki wa Yanga. Tunatakiwa tujae, Tuvunje rekodi ya kujaza vile viwanja viwili. Namba mbili, tukishajaa tuwe na shangwe, tusipooze, tusiwe hivi wanyonge wanyonge kama watu wengine. Tusiingie tu uwanjani pale kama tumekwenda sio sehemu gani hivi, mnakuwa wapole wapole hivi, mmedoradorora hivi. Yani hicho kitu nafikiri Yanga hatuna tamaduni hiyo. Shangwe kutoka mapema, yani unavyoingia tu kwenye mstari wa foleni kwenda ndani, ile energy inatakiwa ionekane. Nimepost clip moja hapa, wana Yanga wako safarini kutoka Mwanza. Mule kwenye gari kwenyewe wamepegeuza kama disco yani. Kwenye gari mule ndani. Costa inadunda namna hii. Yani watu wanamzuka. Hasa hao ndo wana Yanga tunawahitaji Benjamin Mkapa. Kwenda kuutetemesha, unajua ule uwanja unatakiwa utetemeke ule. Eneo la pili ni eneo la burudani. Eneo la entertainment. Hili ni eneo very sensitive. Tumefanya kikao jana mchana na watu wote ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Wasanii wote, wale hypers wote na DJs wote. Tumefanya nao kikao, tumewaeleza kwamba nyie ndio mmeshika sasa mioyo ya wanayanga kwenye burudani. Watu wanaweza kuja na vibe, unajua kwa Mkapa eh? Watu wanaweza kuja na shangwe, kuja na energy, lakini wanahitaji sasa performance bora ili watu wafanyaje? Waamke. Sisi tunaye DJ Ali B. Huyo ni namba moja kwenye swala la kuburudisha. Ali B hanaga mpinzani. Ali B ameikamia. Yaani anaitaka kweli kweli. Kwa hiyo ametuhakikishia level ya juu kabisa ya kuburudisha watu. Lakini tunao wasanii A-list kwenye mziki pendwa wa Singeli. Wote wako Young Africans. Tunaye Dulla Makabila, tunaye Meja Kunta, tunaye mzee wa Bwax mwenyewe sasa, sio wa kwenye DJ, mzee wa Bwax mwenyewe kesho yuko Benjamin Mkapa. Lakini tunaye D Voice. Tunaye D Voice. Ana playlist ya nyimbo kama 7 hivi kanionyesha. Baada ya hapo tuna Lastborn wa taifa, Dogo Pattern. Yuko pale Dogo Pattern. Na asubuhi ya leo hapa kaka yangu Doto Magari anapiga sana simu, anataka Dogo Lema naye aje arushe watu. Kanipigia simu jana usiku anaambia nimetazama sijaona vibe, Dogo Lema anaweza kuja kufanya kitu hapa. Nimwambie Doto Magari nafasi ipo. Mlete Dogo Lema watu waruke. Ukiangalia upande wa Singeli tuna A-list performer ambao hao ndugu zanguni mnafahamu shughuli yao. Yaani akishuka Meja Kunta, akija Dulla Makabila kama ndo tunaanza. Makabila akishuka na D Voice kama tunaanza. Akija Pattern ndo moto unazidi kuchanganya. Akija Mzee wa Bwax ndo tunawaua. Ikifika ule muda wa kuganda, tunatakiwa uwanja mzima tunaganda. Bwana sijui na nini tuchezi hivi. Na nini na nini hivi. Wananchi ganda, tunaganda wote. Kama mtu uko hata nyumbani unaangalia kwenye TV, mnaganda wote muda huo huo. Kama unapika hivi sijui wana Yanga ganda pap, unatulia na mwiko kidogo. Alafu si uwanjani huku, yani wewe itakapokuta wananchi ganda hapo hapo. Umeshika glasi yako hivi ya kinywaji hapo hapo, kama yuko hapo hapo ganda. Alafu tunaendelea ganduka, tunaendelea kuruka. Hataki mtu apoe. Vibe linatakiwa liwe kwa asilimia zaidi ya 200. Kila mtu akalale hoi, aseme leo nimeenjoy. Yaani asimulie leo mwili umechangamka. Sasa hiyo ni upande wa Singeli ndugu zanguni. Lakini dada yetu Zuchu, alichopanga kufanya Zuchu hamjawahi kuona. Na sitaki nimalize maneno, nataka mkashuhudie kwa macho yenu. Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa waperform kwenye viwanja na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye harusi. Entrance yake, performance yake alivyoipanga ni ya viwango vya juu mno. Mimi nimeishuhudia setup yake nzima alichopanga kufanya Zuchu. Yaani kwa hiyo setup yake, entrance yake na aina yake ya performance hamjawahi kuiona ndugu zangu waandishi wa habari. Hiyo ni top, ipo juu kabisa na tutafanya Zuchu na kitakuwa standard. Yaani 100% na uhakika kitakuwa ni standard na ndio daraja la ubora litapimwa hapa.
Eneo lingine ni eneo la football, eneo la mpira. Tuna mechi hizi siku ya kesho. Mechi ya kwanza ni timu yetu ya wanawake Yanga Princess itacheza dhidi ya Mashujaa Queens. Itakuwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili itakuwa ni mechi ya staff wa Yanga na celebrity wa Yanga. Hii mechi ya pili kwanza inanihusu kwa sababu nitaingia pale, nitacheza hii mechi ya pili. Mechi ya tatu ni ya Yanga Senior Team dhidi ya Bandari. Kwenye upande wa mpira, sisi kama viongozi wa Yanga tunatambua mashabiki wetu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kwenye tamasha. Tunatambua watu wanatumia pesa zao kata viingilio kuja kwenye tamasha. Hatuwezi kuwapunja burudani ya mpira. Never. Lile duduasha Celestine Ecua mtaliona kwenye pitch. Mtawasha watu kweli kweli. Musa Bala Conte mtamuona kwenye pitch. Yaani hatuji kutesti testi, tunakuja kuwapa watu kitu wanachohitaji. Sisi hatuna tunachohofia. Tunaweza kucheza hata mechi 4 mfululizo. Tutakuja na testi yetu ile ile. Testi yetu ile ile ambayo mshabiki wa Young Africans sasa hivi anawaza nikienda Benjamin Mkapa utaiona Yanga yangu ikiwa inacheza. Utaiona testi hiyo hiyo. We have nothing to fear sisi. Tutacheza na booster zetu zote kwenye tempo yetu ile ile, kwenye uchu ule ule, tukate kiu ya burudani ya mpira ya mashabiki wetu. Ni watoe shaka mashabiki wa Yanga, mnakwenda kuona daraja la juu la ubora wa Young Africans kwenye pitch. Hatuwezi kuwa mwezi mzima huu na waambia kuhusu Mohamed Doumbia alafu mkafika pale uwanjani hamjamuona Mohamed Doumbia. There is no way likatokea hilo. Au mkamuona Doumbia kwa kuchovya chovya. There is no way. Mtamuona Mohamed Doumbia 100% akikiwasha. Na quality yake yote tunawaambia ionyeshe. Hauna haja ya kuficha, unaficha nini? Kama timu hauna, hauna tu. Kama timu unayo, unayo. Kama hauna wewe ni hauna tu. Hauna haja ya kuficha ficha. Sisi hatutaficha kitu, bunduki zitaonekana zote Benjamin Mkapa. Eneo la nne ni eneo sasa la uongozi wa klabu ya Young Africans. Wana zawadi kubwa kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Ni zawadi gani? Sijaambiwa. Ni tukio gani? Sijaambiwa. Lakini nimeambiwa kwenye ratiba uongozi wa Young Africans wako na zawadi kubwa ya kuwapa mashabiki na wanachama wa klabu yetu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni tukio muhimu na ninavyoona maandalizi yao bila shaka ni tukio kubwa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga wote tuje kupata pia hiyo zawadi yetu kutoka kwa viongozi wa Young Africans Sports Club.
Naam, na wakati huo tu nikwambie Viwanjani leo imekuandalia makala maalum ambayo inaangazia mafanikio ya Yanga na msisimko wake kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Makala hii imeandaliwa na mguu wa dhahabu Sharifu Bayona na kusimuliwa na Rukaiya Mbugita.
Tunapiga za kichwa tu.
Wape habari, waambie sisi ndo. Au nilie. Waambie sisi ndo.
Wananchi ni tamko la umoja, upendo na mshikamano wa jukwaa la wana wa Jangwani, kwani nguvu ya wananchi ndiyo siri ya ufahari wa klabu ya Yanga. Uimara pamoja na mshikamano wa klabu hii pendwa kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba wananchi wakiitwa huitika,
Wananchi, make some noise!
huku asili ya wingi na mshikamano walionao huweza kuutikisa mlima.
Ongeza kuwa matamanio ya yale wanayoyataka huweza kuwa. Nani kama wananchi? Kilele cha siku ya Yanga ni mahali ambapo umoja wa nguvu na msukumo wa nguvu hugeuka kuwa ushindi. Siku ya wananchi ni jukwaa la heshima, ufahari pamoja na utambulisho wa taifa la Tanzania, kwani huwa zaidi ya sherehe, sawa na ishara ya sauti ya mamilioni ambayo hugeuka na kuwa sauti moja. Tamasha hili ni kioo cha heshima ya Yanga na roho ya mashabiki wake. Miongoni mwa matukio ya kukumbukwa ndani ya tamasha hili ni pamoja na tukio kubwa la gwiji Haji Manara alivyonogesha tamasha hili ndani ya mwaka 2024 kwa namna ya upekee, kwani baraka na kipaji alichojaliwa mtaalamu huyu huwa ni muujiza.
Kwa heshima yake naomba nivue kofia. Miguu ya dhahabu, akili ya almasi, mwili wa Tanzanite. Zuzwa, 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 zuzwa.
Mbali na burudani zinazopatikana ndani ya tamasha hili, pia yapo matokeo na matukio ya michezo mbalimbali ambayo klabu ya Yanga imeyapata uwanjani tangu mwanzo wa mwaka 2020 hadi sasa, huku ikiwa wamecheza jumla ya michezo mitano ikiwemo ule wa matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu kutokea Burundi Igonoya iliyoambulia kichapo cha mabao 2-0, shughuli iliyosimamiwa na TK Master Tuisila Kisinda pamoja na Michael Sarpong. Nani kama Yanga Sports Club?
Faisal Salum weka pasi sasa, TK Master Tuisila, huyu ni mtaalamu. Sasa Michael Sarpong.
Ndani ya mwaka 2021 wananchi Yanga wakapoteza mchezo uliowakutanisha na timu ya Zambia Zanaco FC iliyoibuka na mabao 2-1 sambamba na matokeo ya kupoteza kwa mchezo mwingine wa msimu uliofuata ambao uliwakutanisha dhidi ya timu ya Vipers. Mwendelezo wa kiu za wingi wa surprise, furaha, umoja na mshikamano wa mashabiki ukaikutanisha timu ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini iliyoshangazwa kwa kipigo cha bao 1-0 ndani ya mwaka 2022. Mwaka 2023 ukawa mwaka wa kumuona meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akiingia uwanjani na kutoa onesho la hadhi ya nyota 5 kwa kuonesha uwezo wa kulisakata kabumbu katika mchezo wa kirafiki kati ya Yanga Staff dhidi ya wasanii. Hapa ikawa zaidi ya show.
Fobi na boli ndani ya box, Fobi!
Ukiachilia mbali kisa hiko, mashabiki wa Yanga walikoshwa nyoyo zao kwa mfululizo wa ratiba iliyosheheni lundo la wasanii waliopanda jukwani bila kuwachosha watazamaji. Tamasha hili likafungwa kwa mchezo uliowakutanisha klabu ya Yanga dhidi ya timu kutokea Afrika Kusini Kaizer Chiefs ambayo ilipigwa kichwani kwa kipigo cha bao 1-0.
Nzengeli toa maridadi sana ile kwa Kennedy Musonda, nafasi kwa Yanga. Musonda! Kipindi cha kwanza dakika za jioni.
Wananchi!
Funga na kufungua mwaka mpya wa 2024, baraka ya uwepo wa tamasha hili ndani ya mwaka huu ukawa si wa mchezo bali ukawa moto wa kuotea mbali. Mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Red Arrows ya nchini Zambia ukafunga tamasha hili lililoacha historia ndani ya nchi ya Tanzania kuwa moja ya hafla kubwa ya kitaifa iliyowahi kupata kushuhudiwa.
Mudathir, what a goal!
Na mchezo huu ukatimiza jumla ya michezo mitatu ya ushindi na miwili kupoteza ndani ya kilele cha siku ya wananchi Yanga ndani ya miaka 4 ya kilele cha siku hii, kwani furaha ya wanajangwani haitimii bila ya kumaliza kwa ushindi kwa chochote wakisimamiacho. Mara hii Yanga imejipanga kutoa onyesho la hadhi ya nyota 5 kwa wingi wa burudani na mfululizo wa sanaa za maonyesho ambazo zitachukua nafasi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu ya Bandari kutokea Kenya ikiwa timu inayotarajiwa kuwa sehemu ya onyesho hili. Utamu wa utambulisho wa kikosi kipya, shehena ya ufundi wa kutosha ndani ya kikosi hiki, burudani za kumwaga kwa wasanii pamoja na show ya ushindi ndiyo msingi wa Yanga.
Wanaokwenda na waende, watu wachie Yanga yetu. Yanga bingwa anafungwaje? Hey! Yala.
Siku ya wananchi si siku ya kawaida, ni siku ya kuonyesha hadharani ya kuwa kamwe daima mbele nyuma mwiko. Ni siku ya kijani na njano kuangaza ulimwengu. Mwandishi wa makala hii si mwingine bali ni mguu wa dhahabu Sherifu Bayona, nami msimuliaji wako ni Ruqayya binti wa Mbugita.
Wananchi! Wananchi!
Ni makala nzuri kabisa ambayo imeandaliwa na mguu wa dhahabu Sharifu Bayona na kusimuliwa kwenu kwa ustadi wa hali ya juu kabisa na Rukaiya Mbugita. Makala ambayo imesheheni kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika siku za wananchi, jinsi ambavyo performance imekuwa ya kukumbukwa kweli kweli kuelekea pia leo siku kuu ya wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni makala ambazo kwa kweli zinasisimua. Philip Nkini.
Yeah, aloandaa na aloisoma hawajawahi kukosea.
Kabisa.
Rukaya nimemsikia mimi kwenye makala kama hiyo hiyo kwa upande wa Simba. Performance ya hali ya juu sana. Lakini na hii hapa pia unaiona kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo nimpongeze aloandaa na nimpongeze aliyeisoma.
Alioandaa.
Sauti nzuri na inavutia.
Wametulia sana aliyoandaa na aliyoisoma.
Yeah. Yeah, wako vizuri.
Unajua tamasha lina mambo mengi afu na siku nzima na vitu vingi sana, lakini kuna vile vitu muhimu ambavyo viko kwenye makala.
Yeah. Yaani
Inatosha na unashiba kana kwamba ulikuwa hii makala imebeba yote kuanzia asubuhi mpaka jioni.
ambao alikuwa hajui chochote kuhusiana na tamasha la Yanga, akisikiliza hiyo basi hana haja ya kutafuta sehemu nyingine.
Ndio.
Ina vitu vyote kidogo kidogo, lakini vinajitosheleza. Kwa hiyo mi kwangu naamini ni kitu bora sana kimefanyika.
Okay.
Yeah.
Rashid, umeenjoy?
Nimefurahia kuisikia.
Umefurahia kuisikia? Nkini kwa wanayanga, kwa makala ya namna hii inakuwa ni ukumbusho.
Yeah, ni ukumbusho kwa sababu kuna wengine unajua walikuwa hawafuatilii kipindi hicho, na kuna wengine hawakuwa hata mashabiki wa Yanga wakati huo, lakini hapa katikati wamegeuka kuwa mashabiki. Kwa hiyo hii inawakumbusha na inawaonesha kwamba huko nyuma nini kilifanyika. Yaani wanapokwenda uwanjani leo wanaona ya kwamba hapa walifikaje. Yaani kwa nini tumetoka kote tumekuja kufika hapa. Yale matamasha mengine sita huko nyuma yalikuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kimeandaliwa. Mimi niipongeze. Na kwa yule ambao ameisikiliza naamini amechukua notes, kama sio kwenye karatasi basi amehifadhi kichwani.
Okay.
Ni nani nzuri, imepangiliwa vizuri na dakika chache, lakini inakupa kila kitu ambacho unakihitaji.
Hivi msimu uliopita aliperform kwenye tamasha la wananchi msimu uliopita
So Harmonize the best alikuwa Harmonize, ndo alikuwa msanii mkubwa kwao.
Harmonize. Okay. Kabla ya Harmonize msimu mwingine ule
Ule wa nyuma
Koffi Olomide.
alikuwa Koffi, yeah.
Koffi Olomide
Nafikiri ndo tamasha ambalo walialika msanii kutoka nje.
kutoka nje. Koffi afu akaja Harmonize, sasa hivi Zuchu.
Sasa hivi Zuchu, yeah. Tulikuwa tunaongea na Rashid. Kwa wasanii usiwajaji sana. Wasanii wanafanya kazi zao, kwa sababu ukimuona Mbosso aliperform Simba Day na akafanya vizuri sana.
Kazi zao. Yes.
Lakini wakati ya paredi la wananchi Mbosso ndo aliperform pia na akafanya vizuri sana.
Kwenye paredi la wananchi.
Yeah, Diamond nafikiri alishawahi kuperform kote kote. Perform Simba, asha perform Yanga.
Diamond Simba na Yanga alishafanya.
Yeah, asha perform Simba, asha perform Yanga.
Kama Zuchu vile.
Yeah, kama ilivyo kwa Zuchu pia. Kwa mi kwangu nafikiri kwa wasanii tu waache wafanye kazi yao. Ukimwona Harmonize kesho anafanya Simba useme Mbona huyu yuko mbona huyu yuko huko.
Ni kazi yao.
Hata Chino nafikiri Chino aliperform Yanga mwaka jana, si ndio?
Mwaka jana.
Mwaka huu ameperform Simba.
Okay.
Naona kwa ni kitu cha kawaida sana kwa wasanii. Hizi ni shughuli zao na ni biashara zao.
Na kama mchezaji anacheza Yanga afu baadaye anakwenda kucheza Simba sababu ni kwa sababu miaka hii tofauti na miaka ya nyuma.
Yeah, unatoka unaenda Simba. Kwa usimjaji sana kwenye upande huo.
Miaka ya nyuma mkini wewe Simba Yanga au huyu Simba wetu tunamsajili mwenzetu miaka ile ya nyuma.
Yeah, ni sahihi.
Watu wanataka kuanzia tunasema kuanzia shina kule nyumbani kwa wazazi.
Sasa hivi watu wanaangalia quality tu.
Hawa Simba bwana wanachukua. Lakini sasa hivi kwa sababu mpira umekuwa ni biashara na maisha.
Siku hizi hata hao mabosi wenyewe huko juu sio wote ni Simba na Yanga, sikudanganya mtu yote.
Kweli eh?
Hata hao mabosi huko juu.
Professionalism tu.
Yani sasa hivi ni kama unaweza kufanya kazi yako, unakuja unafanya kazi yako kwa maadili, unapata kazi, lakini huko nyuma usingeweza. Yani kwa kina Rashid walikuwa wanaenda mpaka kule kwa bibi yake kuangalia chimbuko, wanakuta bibi alikuwa Yanga, afu huyu ni tunamtaka si Simba, kunakuwa na vikwazo.
Usingeweza. Kujua kupata ukweli kwamba Alafu hata kama ukiwa neutral vile vile watasema huyu sawa tutamchukua kwa neutral, lakini baadaye anaweza akakengeuka huyu akawa huku sasa atatupa tabu.
Yani huwa ilikuwa inawapa shida kwenye hivyo. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa, yani mabadiliko sasa hivi, yani mabadiliko ya soka letu yanaenda kwenye nyanja zote.
Kimataifa.
Hata leo ukiangalia utaona kwenye foleni pale, utaona kuna shabiki amevaa jezi ya Simba anaingia uwanjani kwenye mechi ya Yanga.
Yuko uwanjani. Alafu na utani unazidi kwa sababu unakuta mwingine katikati ya mashabiki wa Simba amevaa jezi ya Yanga.
Ya, na wana enjoy.
Mwingine katikati ya mashabiki wa Yanga amevaa jezi ya Simba.
Silikuwepo jana, ukuwepo.
Juzi uliona kwenye mechi ya Simba walikuwepo.
Nimuona Meida.
Meida eh?
Muona Meida, nimuona
Anavaa jezi yake, hamna mtu tena nani.
Okay.
nani? Washabiki niliona mashabiki wa Young Africans.
Wana mashabiki.
Na wakufanyiwa fujo, na hapakuwa na fujo.
Okay. Sawa.
Mimi natamani yani
Na ndio elimu yenyewe, na huko ndio sema tumeshatoka kule kwa zamani. Sasa hivi ni michezo ni furaha, ni umoja, urafiki, undugu vile vile. Kwa hiyo utani inakuwa ni sehemu ya maisha ya kufurahia utani, na ndio michezo ilivyo. Bado kuna sisi viwanjani na tunaangalia ile Mwananchi Special, tamasha kubwa kabisa la wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matukio ni mengi kuanzia hivi sasa asubuhi kuelekea katika tamasha hilo ambalo litasindikizwa na mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Bandari kutoka kule nchini Kenya. Philip Nkini yuko hapa na Rashid Hamis, Ulama Eid Salomon niko katika kiti nikiongoza viwanjani. Tunakwenda kwenye mapumziko.